Unakwenda kupigana naye wewe ambaye hauna fight zisizopungua zisizozidi 10. Unazungumziaje?
Kwanza mimi nashukuru kwa kusainishwa mechi na bondia mkongwe kwa sababu anazidi kunigea experience. Ukisema ujumlishe mabondia wote hapa Tanzania, ni Chichi pekee ambaye alipigana mechi nyingi sana kwa sababu kapigana mechi 72. Lakini kila kitu kina enzi na enzi kwa sababu alikuwepo wakina Floyd Mayweather, sasa hivi kuna kina Gervonta. Kwa hiyo basi mimi ni mwahidi tu bwana Chichi Mawe, kazi anayo kwa sababu kocha wangu hapa Alama Cholila akishirikiana na kiongozi wangu hapa Rais na pia yeye ni msemaji, tumejiteni vizuri, tuko fiti. Kwa hiyo nategemea fight ambayo inabeba akili nyingi, spidi nyingi, ufundi mwingi, kwa sababu yeye pia ni fundi na ngumi anazijua, ni blaza. Kwa hiyo simdharau, nimejiteni vizuri. Mwenzake kule nilimtapisha, lakini naamini yeye atatapika na kualisha pia, ajipange.
Ukiachana na yote, wakati unaletewa ratiba ya kwamba unaona jina la Chichi Mawe unakwenda kupigana na bondia mkongwe katika nchi hii, wewe kama bondia ambaye unakwenda kukabiliana naye unalichukuliaje hili, na pengine ulijisikiaje wakati unapewa jina la Chichi Mawe?
Kwa upande wangu mimi siku hiyo sikulala kwa sababu nilikuwa na furaha kubwa sana, kwa sababu nilipigiwa simu usiku kwamba asubuhi nikasaini. Nikasema je, kweli Chichi anakubali kusaini na mimi? Kwa sababu kwangu mimi kama ni bahati. Chichi ni bondia ambaye Watanzania wengi wamemuona na nchi nyingi sana wamemuona. Kwa hiyo niliamini nikicheza naye yeye na nikimpiga vizuri, nchi nyingi sana zitaangalia huyu ni bondia gani ambaye Chichi wao wameshindwa kumpiga knockout, ila mimi nimempiga knockout, kwa sababu ni bondia ambaye kaisumbua sana Manzese, kaisumbua sana mabondia wa Tanzania, wakina Majia hawa, wakina Pengo wote amewapiga. Kwa naamini Said Mkola anaenda kumpiga KO moja mbaya sana ambayo hatomaliza.
Amesikika Chichi Mawe akijinadi kwamba hawezi kupigwa nyumbani, hawezi kupigwa katika jiji la Mwanza. Wewe kama mpinzani wake ambaye unaenda kukabiliana naye, unalichukuliaje au unaichukuliaje kauli hii?
Mimi nachukulia kwamba ni kauli moja ambayo imenitia hope nizidi kufanya mazoezi ili mradi nimthibitishie kwamba wewe una kauli.